Mambo vipi? Karibu tena katika channel yangu. Mimi naitwa Maggeh. Kwa wewe mgeni, karibu sana. Hakikisha una subscribe kama huja subscribe, na pia ikija kengele hapo chini ibonyeze, ili endapo nitakuwa natuma video zangu zinakuwa zinafika direct kwako wewe bila kuchelewa, na unatakiwa uangalie haraka haraka ili kujua kitu gani kinachoendelea. Kwa wewe mgeni katika channel hii, tunaongelea vitu mbalimbali kuhusiana na mahusiano na maisha ya kila siku kiujumla. Jinsi gani tufanye ili tutoke katika sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kama tulivyo vijana tunapenda ku move on. Katika channel hii naenda kupa tip tofauti tofauti za kukufanya umove on katika maisha yako kiujumla, mapenzi au maisha ya kawaida. So hakikisha una subscribe kama huja subscribe. Bonyeza hapo chini subscribe, jamani ni bure, haulipi pesa. Kwa kama unaangalia video yako huja subscribe, not good, not good, not good. Make sure una subscribe. So ngoja tuingie katika mada yetu ya leo. Mada yetu ya leo iko moto kidogo kwa sababu nitaenda kukupa sababu gani wewe kama wewe kijana unatakiwa ukae na mpenzi wako kabla haujaingia naye katika ndoa. Yeah. Sijakwambia kwamba ukae naye miaka 10, miaka mingapi. It's just a little bit of time kwamba au umsome mpenzi wako basi. Kama huwezi kukaa naye basi hakikisha unamsoma just kidogo. Yeah. Ujue kitu gani kinachoendelea. Kama tunavyojua kwamba wazazi wetu siku zote waga wanatuambia kwamba usikae na mwanaume kama hajakuoa. Ila upande mwingine najua wasemaje ukweli. Ukiingia ndani ndo unajua kwamba ni umuhimu gani ambao unatakiwa kwamba wewe humjui mpenzi wako au ukae na mpenzi wako kwa kipindi kidogo katika ndoa ili ujue kitu gani kinachoendelea. Kwa sababu gani? Ndoa au mtu ambaye alikaa na mpenzi wake before akaja kuoana, hiyo ndoa ina nguvu kubwa kubwa sana ya kuishi kwa miaka mingi kuliko mtu ambaye kaingia hawajuani jinsi walivyo. Na kama tunavyojua kila mtu anapenda awe na successful relationship au successful ndoa. Hata mimi napenda niwe na successful ndoa. Sijui kama upendi. Kwa hiyo kama unapenda kuwa na successful ndoa, basi angalia video hii mwanzo mpaka mwisho ili ujue ni kwa nini ni vizuri ukae na mpenzi wako kabla haujaingia naye katika ndoa. Sababu ya kwanza ambayo ni nzuri watu kuishi kabla ya kuoana ni hii kwamba ndoa hiyo ina asilimia chache sana ya kuvunjika. Na sababu ya pili kwamba ndoa ambayo ya watu ambao waliishi before inakuwa na happiness, yaani inakuwa na furaha zaidi ndani ya ndoa kwa sababu wale watu wanakuwa wanajuana before. Namaanisha kwamba unamjua mwenzako, unajua kitu gani anachokipenda na kila kitu. Na vile vile sababu nyingine ni kwamba mmeshajuana kuhusiana yale mambo ya usiku, mambo ya kitandani. Maana siku hizi si mambo ya usiku, ni usiku na mchana, anytime. But yale mambo ya kitandani kwamba mmeshajua kwamba huyu mwenzangu anani nani kwa kiasi hichi, kwa mimi jinsi yeye anavyofanya nimependezewa, au kuna hiki na hiki na hiki. Kwa hiyo kama hamjakaa before na hamjajuana, inakuwa au inaweza ikaleta matatizo, kwa sababu kama uliolewa tu ukaingizwa mule ndani, ukaenda kuyakutia mule ndani, maybe hujapenda au nini na nini, ndo yale yale inapelekea kwamba mama au mbaba amemsaliti mkewe au mumewe kwa sababu kaenda kulala na mtu mwingine nje. Ni kwa sababu yale ndani aloyakuta sio yale alokuwa anayataka. Mwingine anamtaka yule wa pole pole, mwingine anamtaka wa haraka haraka, mwingine anamtaka wa hivi na hivi, mwingine anamtaka yule wa hivi, mwingine kwa kila mtu ana staili zake. Kwa hiyo hakikisha kwamba unakaa na mwenzako mwanzo, mnajuana, unamjua kiundani kwamba huyu ni Maggeh ni Maggeh, au huyu ni Amina Amina, yani hapa ndo alipo na hapo ndipo anapo ni nani, ili baadaye usije kuingia ndani ukakosa mengine ambayo hayapo. Kingine, kama ukimjua mpenzi wako mwanzo, hii inakufanya kwamba unakuwa na furaha nyingi ambapo unaingia katika ile ndoa, katika ile harusi, kwa sababu unakuwa huna mawasiwasi, sijui mashaka, sijui, kwa sababu unajua vizuri familia yake unaifahamu, nayo inazuia manyanyaso, kwa sababu kila familia ina mambo yake. Kwa hiyo kama ukijua Ukimjua yeye ukajua na familia yake, unajua kabisa unakoenda kuna mambo haya na haya na haya. Japokuwa tu hautojua familia yake kiundani, utamjua yeye. Kumjua tu yeye itakupa picha ya familia yake, the way ana behavior kwa familia yake na the way anaongea na watu wake wa karibu. Kwa hiyo unajua kabisa mimi naenda kuingia katika familia nzuri. Na vile vile kwa wewe mwanamke, mwanaume mzuri ni mwanaume ambaye anampenda mama yake. Upande wangu nimejifunza kwamba ni vizuri vijana wakafahamu vitu hivi vyote kabla ya kuingia katika ndoa, like mwanaume gani ambaye anakufaa, mwanamke gani anakufaa. Kama bado hujaangalia video yangu ambayo nimeongelea kuhusiana na mwanamke ambaye atakufaa katika maisha yako, hakikisha unaiangalia, link iko hapo juu na pia nitaweka hapo chini katika description, na vile vile nitaweka hata hapo katika comment. Na kama wewe mdada bado hujaangalia tabia zipi za mwanaume ambaye atakuwa husband material katika maisha yako, hakikisha na yenyewe unaiangalia hapo juu. Nitaweka link hapo juu na pia nitaweka katika description na pia nitaweka katika comment. Na vile vile mimi ningesema tu kwamba ni vizuri ujue vitu vyote, kwa sababu nimejifunza kwamba wazungu wenzetu wanafundisha sana watoto wao vitu hivi vyote, wanaongelea kuliko wazazi wetu wa Kiafrika. Kwa hiyo sisi mara nyingi waga tunaingia katika sehemu ambazo mama hajatuambia au hatujafunzwa mwanzo, hatujui ni sifa gani za mwanaume mzuri, tunajiingiza mule ndani, tunaolewa tukiwa hata na muda na miaka 18, miaka 20, na kwa kipindi cha miaka 20 mtu anaolewa na miaka 20, it's not good, kwa sababu miaka 20 bado una vitu vingi vya kujifunza. Lakini naomba mada hii nije kuiongelea siku nyingine, ni age gani ambayo ni perfect kwamba mwanamke kusema yes I do kwa mpenzi wako, kwa sababu ukisema yes I do na miaka 20 uta regret later, utasema why nilifanya kitu hichi. Kwa hiyo naomba tunasema kwamba asante kwa kuangalia video yangu. Hakikisha una subscribe kama huja subscribe, bonyeza like this video kama kweli imekufurahisha, share, comment hapo chini kitu chochote ambacho nakipenda, comment kitu chochote ambacho unapenda, ambacho unaona unapenda kushare na watu, kwa sababu si mimi tu, hata wewe kama uko na wazo moja mbili, unaweza ka comment hapo chini, kuna mtu atakuja kusoma na mtu atajifunza. Kwa hiyo asante sana kwa kuangalia video yangu, nawapenda. Acha niende kwa mtoto wangu analia. Kuwa na wakati mwema, bye.